Amenitendea mema, mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Amenitendea mema, Mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Amenitendea mema, mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Amenitendea mema, Mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Baba amenitendea mema, mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Amenitendea mema, Mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Baba amenitendea mema, mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Amenitendea mema, Mwana wa Mungu amenitendea mema, Simba wa Yuda.
Sasa naomba unisikie, sababu wakati nikiimba unaweza kufikiria huyu mtu aliokota pesa mahali akaenda kuimba. Angalau watu wanunue CD, wanunue nyimbo zake wasikie. Hii hata usiponunua haina shida, bora usikie. Unajua mimi nilikuwa tasa. Alafu siku moja tukawa na ndugu yangu. Ndugu yangu akaniambia, wewe mbona hauowi? Kwa nini tangia ukae uko na miaka inaelekea 20 na hauna haja la kuoa? Wewe unatufungia barabara. Lakini yeye hakujua huyu mtu ni empty. Yani sikuwa na nguvu za kiume.
Kasemaje?
Nikamwambia wewe wacha tu, nitaoa. Ndugu yangu akasubiri, haoni dalili yoyote. Akasubiri akasema yeye akapata mchumba, akaoa. Hata mtoto wa kwanza wa ndugu yangu ni mkubwa karibu saizi yangu. Lakini mimi nikachelewa. Wakati mwingine nikasikia mhubiri fulani anahubiri, anaitwa Bishop Pius Mwiru. Alikuwa anahubiri, akahubiri kwa redio Saturday saa 2 usiku. Akawa anasema yeyote yule aliye na matatizo aje aokoke apone. Mimi nikajiuliza, kwani matatizo yangu haya pia hata mahubiri ya huyu pasta yanaweza kuokoa? Huyu Yesu ni wa aina gani? Unajua mimi nimelelewa kwa dini, sitakutajia ni dini gani, lakini unajua dini iko na udesturi na utaratibu Ukitaka kuona pasta ujipange, uoge, ujitayarishe, mpigie simu.
kabisa.
Lakini yule mchungaji akasema njoo Tononoka Mombasa.
Aya.
Nilikuwa naishi Kongowea, Kongowea Karama. Siku hiyo ya Sunday nikaondoka. Nikaenda nikasikia injili, nilifika saa 4. Nikasikia injili kuanzia saa 11.
mapema
Yule mchungaji alikuwa anakuja kuchelewa. Nikapata habari njema. Nikasikia vile anavyohubiri, nikasema hii injili ni yangu.
Yako.
Hii inaweza kukamata utasa.
Amen.
Ikakamata utasa wangu ikaondoa.
Hallelujah.
Niliporudi nyumbani nikasikia mzuri. Unajua kusikia mzuri? Yaani kusikia mzuri. Baada ya kama miezi miwili nikaona msichana mmoja mrembo sana, huyu ambaye unamuona hapa. Nikasema hapa hakuna kuchelewa. Nikamchumbia, akasema yes. Baada ya kama miaka miwili mitatu nikaoa. Nikapona kabisa, nikaanza kuzaa kama fujo. Wa kwanza ndio huyo, wa pili ndio huyo. Hata sasa tuko kwa barabara ya kuzaa wengine.
Hallelujah.
Na wewe ambao unanisikia nikiwa ninaimba, huenda uko na magonjwa yako yanayokukula ndani kwa ndani. Kuna magonjwa watu hawaambii wengine.
Amen.
Ni yake. Umeolewa lakini utasa inakusumbua.
Kweli mpendwa.
Umeolewa lakini ndoto mbaya zinakusumbua.
Kweli mtu wa Mungu.
Yesu hajui dini, Mkatoliki, MSDA, New Life kama yangu.
Oh.
Yaani fungua moyo wako, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kwa hivyo natamani kile ambacho Yesu alifanya katika maisha yangu nikufanyie na wewe akufanyie sasa hivi.
Amen.
Baadaye nitakuja kuimba baadaye. Nitakuja kuimba baadaye. Wewe popote pale uliponyosha tu mikono yako, nataka niombe na wewe. Huo ugonjwa utakuachilia. Mwili wako sio kampuni ya shetani kutengeneza magonjwa. Nyosha tu mkono.
Hata unaweza ukaguza redio, ukaguza televisheni, unaweza ukanyosha mikono tukaomba na wewe. Katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu na vifungo vyote vilivyofunga maisha yako vivunjike, vikuachilie katika jina la Yesu. Utasa, uchawi, uganga, urogi, majini, madhabahu yaliyojengwa kwenu yanayokutesa jinsi ambavyo yalinitesa, yavunjike, yaporomoke katika jina la Yesu Kristo. Sasa nataka umpokee Yesu Kristo. Wewe ni kiumbe kingine tayari, Yesu yuko tayari aingie ndani ya maisha yako. Rudia maneno haya mpendwa, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Asante mpendwa, asante, asante sana. Sasa natamani wewe tuimbe pamoja ndani ya moyo wako, tayari nguvu za Mungu ziko ndani yako. Twende.